Ndugu zangu waumini Waislamu, tupo katika mada yetu, mwendelezo wake, mada yetu ambayo inasema ijtanibu saba almubikat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akituhusia sisi Waislamu waumini katika umma wake. Na hili tulijaribu kuangalia katika mada iliyopita mwanzo wake, tukaangalia cha kwanza ilikuwa ni ushirikina, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hali kadhalika tukaangalia jambo la pili ilikuwa ni kuua, katil nafsi allati haramahu Allahu bighairi haqi, kuua nafsi ambayo Allah ameiharamisha kuuawa kwake pasina haki. Hali kadhalika tukiwa katika kuzifafanua zaidi, muda ukawa umetuacha, na leo tunaendelea katika lile dhambi kubwa la tatu ambalo Mtume anasema asihiri. Kama mlikuwa mnaandika, basi wale mliokuwa mnaandika, ni dhambi kubwa sana. Mwenyezi Mungu ameuharamisha, Mwenyezi Mungu ameuzuia na ameweka ni haramu mchawi yoyote yule kuionja pepo ya Allah tabaraka wa taala. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika kutukirimu pepo yake, basi tusije tukapambika na sifa za uchawi ikawa ni haramu sisi kuingia katika pepo yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu waumini Waislamu, uchawi nini? Uchawi na kwa nini uchawi? Anasema lianna sihra labuda an yakfura, hakika uchawi mtu kufanya lazima akufuru, lazima awe mwenye kukufuru. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani ndiyo waliokufuru. Yuallimuna nnasa, wakiwafunza watu huo uchawi, wakiwafundisha watu. Wama lirshayatin au lirshaitan almal'un arada fi ta'limi linsanu sihr, walikuwa mashetani waliolaaniwa ndiyo ambao waliweza kuwafundisha wanadamu uchawi. Unaona, na uchawi unaambatana na ushirikina, illa liyushrik bihi, isipokuwa wapate kumshirikisha Mwenyezi Mungu kupitia huo uchawi. Kwa hiyo uchawi ni hatari sana. Mwenyezi Mungu ameuzuia, Mwenyezi Mungu ameukemea. Watu tumekuwa wenye kujifunza uchawi. Utakuta Waislamu nao tuna tabaka tabaka mbalimbali za kujifunza uchawi, pengine sana sana zinaelekea katika hali ya mtu kwenda kusoma kujifunza uchawi, anatumia gharama zake, lakini uchawi ule hauna faida, anakuja kutumia kudhuru watu, kuwazuru binadamu wenzake. Muislamu anamdhuru Muislamu, anamfanyia uchawi, anamuathiri kwa taathira ya uchawi. Muislamu wenzake analala kitandani, uchawi umemwathiri miaka 4, miaka 5, hawezi kupata nafasi ya kuitafutia riziki familia yake, maana ameathiriwa na uchawi. Nawe tunafika humu sisi sote wenye kufanza hivyo, tusiwe na sifa kama hizo aliyakuwa ni Waislamu tunaosali. Huwezi kuwa muumini aliyakuwa unapambika na sifa za uchawi. Uchawi ni haramu, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu ameuzuia sana uchawi huu, na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameukemea uchawi huu. Anasema wa haddu sahilu katl liannahu kafara billahi au mudhalimu kafar, hakika uchawi, hukumu ya mchawi au hukumu ya uchawi ni kuuawa. Liannahu kafara billahi, maana uchawi ni kumkufuru Mwenyezi Mungu na kudumu katika ukafiri uliokuwa mkubwa. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema bwana wetu Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, ijtanibu saba almuhbikati, jiepusheni na mazambi saba yenye kuangamiza. Fadhakara minha asihru, akautaja miongoni mwake uchawi ni Katika madhambi saba yenye kuangamiza. Fanaiyadhu billahi an dhalika, tumwombe Mwenyezi Mungu atukinge na sifa za uchawi. Anasema falyattaqil alabdu rabbahu, basi mja amwogope Mola wake, amche Mola wake kwa kumwogopa. Wala yadkhulu fima yakhsiru bihi ad-dunya, asije akaingia katika vitu vinavyokuwa vyenye hasara katika dunia, wal akhira, na akhira. Maana uchawi ni hasara kubwa sana, mtu akipambika nao na akafa hali ya kuwa hajaogope Mwenyezi Mungu na jambo kama hilo. Wayura ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala haddu sahiru darabatu bisaifi. Imepokelewa hadithi kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama annahu qala, hakika mtume alisema, ahaddu sahiru, hukumu ya mchawi, dharabatun bisaifi, ni kumkata kwa upanga, ni pigo la upanga. Hukumu ya mchawi, hana hukumu nyingine yoyote ile. Maana mchawi anaathirisha sana, mchawi anafitinisha sana, mchawi anafanya mambo mengi ambayo yanaweza kufarakisha familia. Mchawi anaingia ndani zaidi, anaachanisha mke na mme kwa sababu ya fitina ya uchawi. Maana Mwenyezi Mungu ameuongelea uchawi huu, anasema Mwenyezi Mungu kwamba wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna. Malaika hawa wenye uchawi, mashetani waliokufuru hawa katika Haruta wa Maruta, wanasema wama yualliman, hawakuwa wenye kuwafundisha watu uchawi, min ahadin, katika kila mmoja, hata yakula, mpaka wanawaambia hao wenye kuwafundisha uchawi, innama nahnu fitna, hakika sisi ni fitna, fala takfuru, wala msije mkakufuru. Fayataallamuna minhuma ma yufarrikuna bihi baina almar'u wa zawjihi, wanawafundisha watu vile vinavyokuja kuwafarakisha, kuwatofautisha, kuwagombanisha katika familia, baina almar'u wa zawjihi, kati ya mwanamke na mwanamme. Mwenyezi Mungu amezuia kabisa. Kwa hiyo tujiepushe sana na dhambi la uchawi. Dhambi hili Mwenyezi Mungu amesema amemharamisha mchawi na pepo yake. Mchawi hauriba, ni kula riba. Riba ni haramu, ni haramu kabisa. Mwenyezi Mungu ameharamisha katika Uislamu na katika imani. Biashara ya riba Mwenyezi Mungu amezuia kabisa. Kwa ushahidi au kwa dalili za maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu kweli wa kumwamini. Anasema ittaqullah wadharu mabakiya minar riba, muogopeni Mwenyezi Mungu kweli wa kumwogopa, na jiepusheni mkae mbali kabisa na yale yenye kubakia yanayotokana na riba. In kuntum mu'minun, ikiwa kama nyinyi ni waumini wa kweli. Enyi mlioamini, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikuwa akisema kwamba unaposikia aya inakuja kutoka kwa Allah inasema ya ayyuhalladhina amanu, ina wito wa kuambia waumini, enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu kweli wa kumwamini, basi mutahadhari sana, muogope sana, kwa sababu kinachoendelea hamkijui. Pengine kuna maonyo, indhar, kuna maonyo ya kuwaogofya, mjiepushe na vitu vingine. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema ya ayyuhalladhina amanu, waumini Waislamu wa kilele cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiogopa sana huu wito wa nidaa kabla hawajajua kinachokuja ni nini. Basi ndo imekuja aya inasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wadharu mabakiya minar riba, Enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu kweli wa kumwamini, basi ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, wadharu mabakia mina riba, na myaogope sana yenye kubakia yanayotokana na riba, in kuntum mu'minun, ikiwa kama nyinyi ni waumini wa haki na wa kweli. Anasema fa in lam taf'alu, anasema fa in lam taf'alu fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, ikiwa kama hamwezi, fa'dhanu biharbi min Allahi wa rasulihi. Ndugu zangu waumini Waislamu, Mwenyezi Mungu anapokataza jambo ndani ya Qur'ani kutuongoza sisi waumini tudumu katika haki ya kweli, basi inabidi sisi tudumu katika miongozo hiyo. Tunapodumu kuachana na hivyo alivyovikataza Mwenyezi Mungu, ndipo tunaingia kwenye sifa ya uumini. Uumini hauji hivi hivi tu, tofauti na kusilimu. Muislamu sio muumini. Muislamu ana sifa ya kusilimu tu. Maana ukishasilimu ukaachana na vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amekuamrisha uachane navyo na ufuate vile Mwenyezi Mungu alivyokuamrisha uvifanye, wewe ndo unaingia kwenye sifa ya utiifu, uaminifu, wakili wa Mwenyezi Mungu. Sasa Waarabu pia waliweza kusema maneno kama haya. Kuna aya imekuja katika sura ya pili ndani ya Qur'ani, Allah anasema qalatil arabu amanna, wanasema Waarabu kwamba sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, kumbe hawajamwamini Mwenyezi Mungu. Anamwambia Mtume Muhammad, kul, waambie hao Waarabu kwamba lam tu'minu, hamjaamini bado. Falama yadkhul iman fi kurubikum, na ikisha ingia imani ndani ya mioyo yenu. Ina maana kusilimu ni tofauti na kuamini. Kwa hiyo anasema tena Mwenyezi Mungu hapa, waqala ta'ala alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitan, hakika wale wanaokula riba ambao kwamba wanakula riba, anasema yakuluna riba la yakumuna, hawatopata faida katika biashara zao, hawatopata faida katika yale wanayoyafanya. Anasema la yakumuna, hawatosimama sawasawa kiuchumi, hawatosimama sawasawa katika biashara zao, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitan, isipokuwa watakuwa kama wale walioghilkishwa na shaitan, min almasi ila qawlihi waman aada faulaika ashabun nar, mpaka katika ile kauli ya Mwenyezi Mungu anayosema waman aada faulaika ashabun nar, ni watu wa motoni wenye kufanya hivyo, hum fiha khalidun, na ndani ya huo moto wataishi milele. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe sisi na ubaya wa dhambi lenye kuwa na sifa za kula riba. Na ndo maana naweza kumshukuru sana shekhe wetu al-Imam Fadilatu Shekhe Muhammad bin Uthman, shekhe wetu imamu wa msikiti huu, kuanzisha darasa hili ambalo kwamba ndani yake lina faida lenye kutufanya sisi tutengeneze mambo yetu kama Waislamu yanayoepukana na biashara ya riba. Riba tumeona imefilisi watu, vikundi mbalimbali katika jamii yetu vinaungana huko nje tunakoishi mitaani, kuna vikundi vya Isa, lakini ndani ya vikundi hivyo watu hupeleka mle fedha kwa ajili ya kutengeneza uchumi wa kujikimu kimaisha, lakini ndani yake kuna riba. Unaambiwa ukikopa ndani ya vikundi hivyo unarejesha na riba ambayo iko juu yake. Biashara ya riba ni mali haramu ambayo kwamba haikuchumwa popote pale, haina kazi yoyote ile, ila unawekewa tu. Ile biashara ile ni mbaya sana, Mwenyezi Mungu amezuia. Kwetu sisi hapa tunakopeshana, lakini tunarudisha bila riba. Tumshukuru sana na wenye kuanzisha kikundi hiki kwa ajili ya darasa hili. Sasa hivi tuna faida, tunakopa, tunahangaika, lakini tunaporejesha hatuna riba. Kwa hiyo riba ni miongoni mwa dhambi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amezuia kabisa.
Tujiepushe na madhambi ya kula riba. Benki nyingi zimekuwa zimewafilisi watu kwa sababu ya kuingia mikopo mbalimbali, na mle ndani watu wanakuwa wamewekewa riba kubwa kubwa, wanashindwa kuzirudisha, wanaenda wanafilisi watu, wanachukuliwa majengo, wanachukuliwa mashamba, wanafilisiwa vyombo. Sasa inakuwa ni hadhari ya aibu kwa Muislamu, aibu kwetu sisi waumini kusikia sifa kama hizo, fulani amefilisiwa kwa sababu ya kutokulipa deni lake na lina riba kede wa kede. Mwenyezi Mungu ametuharamishia sisi riba, tusijitumbukize katika dhambi hilo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atukinge na biashara za namna hiyo, na atuepushe, atuonyeshe haki haki, atujalie kuifuata. Dhambi nambari 5, Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema aklu mali yatima dhaliman, kula mali ya yatima kwa dhulma. Namba 5, kula mali ya yatima kwa dhulma. Dhulma kubwa katika hali ya Muislamu ambaye kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu ni pale atakapokuwa ni wakili wa kusimamia mali za mayatima. Tunao mayatima humu na wale wasiojiweza na mafukara na maskini, lakini kuna shida ya watu kutokuwa waaminifu. Aklu mali yatima, kula mali ya yatima. Mwenyezi Mungu amezuia kabisa. Anasema mwenye kula mali ya yatima ni sawa na kula moto ndani ya tumbo lake. Fa iyadhu billahi, tumwogope Mwenyezi Mungu kabisa kwa maonyo kama haya. Mali ya yatima, tuwe waaminifu mawakili. Ni wangapi katika Waislamu tunaambiwa fulani amezulumu mali ya fulani, fulani amekula mali ya watu fulani kwa dhuluma kabisa, ndani yake anatafuta faida yake yeye binafsi. Jambo hili sio zuri kabisa, Mwenyezi Mungu amelizuilia na amekataza kabisa. Anasema Mwenyezi Mungu, kala taala fil kitabil azizi, innal ladhina yaakuluna amwala alyatama dhulman innama yaakuluna fi butunihim naran wasayaslauna sa'ira. Anasema Mwenyezi Mungu, innal ladhina yaakuluna amwala alyatama, hakika wale wanaokula mali za mayatima dhulman, kwa dhulma iliyokuwa kubwa kabisa, innama yaakuluna fi butunihim nara, hakika wanakula katika matumbo yao moto. Faiyadhu billahi, wenye kupambika na sifa kama hizi tumche Allah, tukarekebishe mambo yetu, tukawe waaminifu wa kweli juu ya mali za ndugu zetu, juu ya mali za maskini, juu ya mali za mayatima. Tusiwe wenye kula mali za mayatima, ndani tutakuwa tunakula katika matumbo yetu moto. Mwenyezi Mungu anasema wasayaslauna sa'ira, na watatupwa katika moto mkali sana, moto uitwao Saira. Tumwombe Mwenyezi Mungu atukinge na sifa ya moto huu wa Sair. Wakala taala aidan, akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wala taqrabu mala yatim, wala usije ukaikaribia mali ya yatima, illa billati hiya ahsan, isipokuwa kwa lile jambo lilikuwa ni jema kabisa lenye usawa wa kuikurubia hiyo mali. Wakala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, ijtanibu sab'al mubikati, basi jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Fadhakara minha aklu mali yatim, akataja humo ndani yake ulaji wa mali ya mayatima. Mtume amezuia kabisa, ni moja katika madhambi saba yenye kuangamiza. Ndugu zangu waumini Waislamu, tujifunze vitu katika hadithi hii ya Mtume. Ni wangapi sisi tulio mawalii wa mali za ndugu zetu? Ni wangapi tunaopewa mali za warithi kwamba wazazi wao wamefariki, Hawana wa kuwasimamia, basi fulani tunakuteua wewe ndiye uwe mwakilishaji wa familia hii mpaka watoto hawa watakapokuwa, utakapowarejeshea hiyo mali yao. Lakini watu tunaenda tunatumia mali za mayatima hawa kwa manufaa yetu sisi wenyewe, tunazifanyia biashara sisi wenyewe, na wao hatuwezi kuwarejeshea kisa kwa sababu basi wewe umekuwa ni walii. Ukila mali kwa dhuluma, Mwenyezi Mungu anasema unakula moto katika tumbo lako. Tumwogope Mwenyezi Mungu kwa maneno haya makali sana, na twende tukafanye sawa sawia, wenye sifa, wenye kupambika, wenye kuaminiwa, basi tukarekebishe kama tumeshatumbukia katika uovu huu. Ni ndani ya madhambi saba yenye kuangamiza. Allah tukinge na madhambi hayo saba yenye kuangamiza. Amin. Ndugu zangu, na dhambi ya sita anasema, dhambi ya sita anasema wakadhafa almuhsanati, kadhafa almuhsanati, wakadhafa almuhsanati, kuwasingizia wanawake wema, kuwasingizia wanawake wema, na kuwasingizia wanawake wema ubaya. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, qala ta'ala, innal ladhina yarumuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah walahum adhabun adhim. Sadaqallahu alazim. Anasema Mwenyezi Mungu katika dhambi hili la sita, anasema hakika wale wanaowatukana wanawake wema kwa kuwasingizia na kuwazushia machafu, anasema innal ladhina yarumuna, wanaowalaumu, almuhsanati, wanawake wema, alghafilati, wale wenye kujikinga na maovu, almu'minati, walioamini kumwamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Anasema lu'inu, wamelaaniwa watu hao, fi dunya wal akhir, katika dunia na akhira, walahum adhabun adhim, na wanayo adhabu kubwa sana. Jambo hili ni jambo kubwa sana, moja kwa moja ukienda ukazama ndani yake utakuta maisha tunayoishi ni magumu sana. Sisi wenye kumwamini Mwenyezi Mungu atukinge na dhambi kama hizi za kulaumiana, kusingiziana machafu. Leo katika ummati muslimuna, umma wa Muhammad wa kilele cha Uislamu huu wa sasa hivi, watu wanaishi kwa kuchunguzana, watu wanaishi kwa kulaumiana. Familia, baadhi ya familia hatuna hili kwamba fulani yuko hivi, bali tumefunua machafu yake na udhaifu wake, hali ya kuwa hauna ushahidi wa kuhakikisha mambo haya wala ukweli katika jambo hilo. Watu wanaingia ndani zaidi. Mke wa fulani usimuone hivi hivi tu, ni mchafu kweli kweli, anamsingizia, hana ushahidi, anampambia sifa chafu. Yametokea haya katika hadithi na katika Uislamu, yalitokea kwa Bi Aisha radhiallahu anha, ummul muslimin, mama wa Waislamu. Anatoka vitani, alipokutwa na haja Bi Aisha akaenda kujisaidia. Wakati wanatoka, jeshi limetangulia. Mmoja katika watu wale aliomsingizia uchafu Bi Aisha akaenda akamwambia Mtume, nimemuona Aisha na yule mlinzi wake walikuwa wanatoka kufanya zina. Mtume alikasirika, Mtume alimtenga Bi Aisha mpaka zilishuka aya, na mojawapo katika aya hizo za indhar ni hii hapa, mojawapo anayosema Mwenyezi Mungu, innal ladhina yarumuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah. Likazuiliwa jambo hili kwa sababu ilionekana Bi Aisha ameonekana ni mchafu wa kufanya zina.
Allah tutakase na sifa za namna hii. Kuna watu wana sifa za namna hiyo mbaya mbaya, kutembea tu na maneno ya familia za Muislamu fulani, yuko hivi yuko hivi, kuyachunguza chunguza mambo ya familia ya Muislamu mwenzake na kuyaanika nje, hana ushahidi. Vitu hivi ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi saba. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wala tajasasu, msiwe wenye kuchunguzana sana. Fulani amekula nini, anakunywa nini, amelala wapi, anatoka wapi, alikuwa na nani. Ni mambo mabaya sana. Katika dhambi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, ijtanibu saba almubikati fadhakara minha alkadhafa almuhsanati. Akaritaja jambo hili kuwa ubaya wake wa kadhafa almuhsanati, kuwasingizia wanawake wema waumini ni dhambi miongoni mwa madhambi saba yenye kuangamiza. Wakala taala, amesema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam yartabu bi arba'atin shaharat shuhadai fajirduhum 80 jarada. Anasema Mwenyezi Mungu, walladhina yarumuna almuhsanati, basi wale ambao wanawasingizia wanawake wema, ni hukumu hii Mwenyezi Mungu amekwisha pitisha. Thumma lam yartabu, kisha hawakutubia kufanya dhambi hilo. Anasema biarbaati shuhadai, walete mashahidi wanne wenye kushahidiria kwamba ukweli wa jambo hilo lina uhakika, na kama hawakuwaleta hao, thumma lam yatabu biarbaati shuhadai fajirduhum, wachapeni viboko au mijeredi 80, 80 jadda, ni kuchapwa mijeredi 80 za uzushi, uongo, annamima. Kunatembea, unatembea na uongo uongo tu kila wakati, hutulii. Sifa hizi sana tunazo sisi wanawake pia wa Kiislamu wengi sana, maneno maneno, hukai kwako katulia. Tuogope sana katika hili jambo, ni dhambi miongoni mwa dhambi, madhambi saba yenye kuangamiza. Mtume ameyataja katika jambo hilo, anasema fadhakara minha almuhsana alkadhafa muhsanati, akataja kuwatukana Waislamu wanawake wema. Waqala sallallahu alaihi wasallam almuslim min salma almuslimuna min lisanihi wa yadihi, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba Muislamu wa kweli na wa haki, man salma almuslimuna, ni yule mwenye kuwa ni wale ambaye ni mwenye kumstiri Waislamu, ni mwenye kuwaistiri Waislamu kwa ulimi wake na mkono wake. Kwa hiyo tumuogope sana Mwenyezi Mungu kwa haya madhambi saba yenye kuangamiza, na tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki na hadiyata katika mambo haya, tujikinge nayo, na Mwenyezi Mungu awe mwenye kutupa taufiki. Na dhambi la saba anasema wakabairatul sab'u, na dhambi la saba anasema alfararu minal zahfi, alfararu minal zahfu, anasema yuwallihim yauma idhin dubrahu illa mutaharrikan likitali au mutahayyizan ila fi'atin fakad baa bighadabin min Allahi wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. Wa qala sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ijtanibu saba almubikati, yaepukeni madhambi saba. Fadhakara minha atawalli yauma zuhfa. Tujiepushe sana, tujiepushe sana na madhambi haya saba ambayo ni yenye kuangamiza. Mwenyezi Mungu amezuia. Na katika hadisi ya Anil Abbas radhiyallahu anhu, lama nazarat in yakun minkum ishiruna sabirun yaflibu bimi alana khaffatullahu ankumul ana.
Tumwombe Mwenyezi Mungu mtukufu atughufirie sisi ndani ya haya madhambi saba ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameyaweka mbele yetu sisi, tujipambe kwa kujiepusha na haya madhambi saba. Tumwombe Mwenyezi Mungu mtukufu atufanye sisi kuwa ni wenye kujiepusha na haya madhambi saba, tusiwe wenye kuwa na wenye sifa za kuyafanya tukawa wenye kuharamishwa pepo ya Allah tabaraka wa taala. Tumwombe Mwenyezi Mungu mtukufu atufanye sisi kuwa na imani thabiti, atuyakinishe imani zetu, atutangulize sisi kuwa ni wenye kuijua haki haki na atujalie kuifuata, na wenye kuionyeshwa batri batri atuepushe kuifuata. Wa ilahuna akul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.